Viongozi wa dini sasa wanataka kujumuishwa kwenye mustakabali wa kuleta amani kati ya serikali na mrengo wa upinzani. Mwanahabari wetu Wallace Wanjala ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
No further blood should be shed. I repeat, no further blood should be shed in Kenya and beyond.
Mvutano unapozidi kutokota kati ya serikali na mrengo wa upinzani nchini, viongozi wa kidini wanataka kujumuishwa kwenye juhudi za upatanisho, wakitoa wito kwa pande mbili husika kukumbatia mazungumzo.
By demonstrating peace and calm. Embrace dialogue for the sake of the nation.
We appeal for a resumption of bipartisan talks with a single agenda of facilitating the reconstituting of the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC. We affirm the country is currently in a very precarious position.
Baadhi ya viongozi hao wanamtaka Rais William Samoei Ruto kusitisha utekelezi wa mswada wa fedha uliopitishwa hivi majuzi, wakidai kuwa mswada huo unahitaji kupigwa msasa zaidi.
We therefore ask the president to repeal the Finance Act and institute a process that will seek to achieve the same goals within the context of the current economic context.
Maneno ya finance bill, ukweli wa mambo ni kwamba hakuna Mkenya hata mmoja mwenye anaweza kubaliana na huo mwelekeo kwa sababu inawaumiza Wakenya. Hilo hoja linaumiza Wakenya, na hata sisi pia kama kanisa hatuko tayari kukuunga mkono kuhusiana na hayo maamuzi. Juzi juzi tu taifa la Kenya limeweza kuathirika sana kutokana na COVID. Watu walipoteza kazi, watu walifunga biashara zao. Leo hii unatuambia kwamba unaenda kukata watu mishahara kwa sababu ya kujenga manyumba. Sio kila mtu hitaji lake ni nyumba, na wala sio kila mtu atafanya kazi ya ujenzi. Kwa hivyo kuhusiana na mwelekeo ambao uliwekwa na predecessor wako aliyekutangulia ambaye ni Mwai Kibaki, kulikuwa na Vision 2030 ambaye ilikuwa anatazamia namna wanaweza zalisha kazi katika taifa la Kenya, ambayo ilikuwa ni njia industrialization, kufungua viwanda na vitaweza kuajiri watu wengi. Lakini kazi ya ujenzi siamini kama inaweza ajiri kila mtu. Sio kila mtu atafanya kazi ya ujenzi. Kuna watoto ambao wamesoma hapa wana madigrii. Huwezi kuambia mtoto ametoka katika chuo kikuu aende afanye mjengo.
Aidha, wamesikitikia hatua ya serikali kumwandama Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na familia yake, wakidai kuwa huenda hatua hiyo ikachochea ghasia zaidi.
Revenge sio dawa, na sio kwamba mtu aliyekukosea lazima umlipe kwa mabaya. Wewe sasa umekuwa baba wa watu wote waliokukataa na ambao waliokukuunga mkono. Kwa hivyo usichukulie sasa hivi viwe vita vya kibinafsi.
Wallace Wanjala, Dira ya Tandao.